Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi. Kwa nyakati tofauti uwanja wa Njombe umeingia kwenye ilani. Kwa nyakati tofauti viongozi mmekuwa mkitupa majibu wananchi wa Njombe kwamba mtajenga uwanja wa ndege na mkifikiria kwamba kuna Liganga na Mchuchuma, lakini zaidi pia kuna mazao ya mboga mboga ambayo yanaenda kuzalisha Njombe. Tupe lugha ya matumaini wananchi wa mkoa wa Njombe, ni lini serikali itajenga uwanja wa mkoa wa Njombe? Sisi kama wabunge tumetumia nafasi yetu kwa kuliomba sana hili na bado haijafanyiwa kazi.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakubaliana na nampongeza Mheshimiwa Sanga kwa jinsi ambavyo anafuatilia uwanja wa ndege wa Njombe. Lakini sio yeye tu, karibu wabunge wote wa mkoa wa Njombe sambamba na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini mara kadhaa wamekuja kwa Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi wakidai na wakihitaji uwanja wa Njombe ujengwe, sio tu kama uwanja mmojawapo wa kimkoa, lakini ni uwanja muhimu kwa sababu ya kuweza kusafirisha mazao ya mboga mboga. Na serikali imeingiza kwenye mpango uwanja huu katika viwanja vitatu vya kitaifa: uwanja wa Njombe kwa sababu ni muhimu kwa ajili ya mazao ya mboga mboga, uwanja wa Kiabajwa ambao upo kimkakati mpakani, na uwanja wa Serengeti kwa ajili ya utalii. Uwanja huu wa Njombe sio tu kwenye kusafirisha mazao ya mboga mboga, lakini pia ndio tunategemea uunganishe na mradi mkubwa sana wa Liganga na Mchuchuma ambao tunategemea kuwa ni mradi ambao unakwenda kubadilisha nchi yetu katika utekelezaji. Nimwombe Mheshimiwa Sanga atuvumilie. Kwa sasa serikali ipo kwenye hatua za utoaji ardhi. Mara baada ya kumaliza hatua hiyo, tutakwenda kufanya usanifu na kisha tutajenga uwanja wa ndege wa mkoa wa Njombe.